Habari za leo. Nyuma niliwahi kusema kidogo hapa nyuma kwamba hata kama Bishop Gwajima alikuwa na tatizo katika uwasilishaji wa yale mawazo yake, na mimi binafsi of course niliona kama vile ni tatizo lile, ilikuwa ni tatizo ndio. Uwasilishaji wa yale mawazo yake mazuri ilikuwa ni mazuri, zile hoja zake zilikuwa ni nzuri, lakini jinsi ya kudeliver ile message, jinsi ya kuwasilisha yale mawazo yake haikwenda sawa kwa serikali na kwa kiongozi wake na kwa viongozi wake. Lakini leo nasema hivi, hata kama ilikuwa hivyo, lakini je, nyinyi watumishi wa Mungu, kitendo kinachoonekana cha kunyamaza nyote kimya kimya, kila mtumishi wa Mungu yuko kimya katika hili. Ni watumishi wa Mungu wachache sana ambao wanajitahidi kuliombea. Okay, naposema kimya namaanisha nini? Simaanishi upige kelele uungane naye katika kuandamana vitu vya namna hiyo, hapana. Lakini mbona watumishi wa Mungu hamuonekani hata kwenye upande wa kumwombea? Kumwombea tu, just kumwombea. Mbona sioni? Mbona kama sioni kama kuna watumishi wa Mungu wanamwombea huyu mtumishi wa Mungu huyu? Mbona kama sioni? Ukimya huu mimi naushtukia. Naushtukia kidogo kwamba unajua, niseme hivi, maandiko matakatifu yanasema kwamba Bwana Yesu alipowekwa pale msalabani, kulifikia muda fulani, wakati fulani, giza likatanda katika dunia, na lile giza lilipotanda, baadaye sauti ikatoka. Maanake Bwana Yesu akasema, Baba, Baba, mbona umeniacha? Aliwahi kutamka hivyo. Na pale msalabani kimsingi alikuwa peke yake, peke yake, na waliokuwa wakimsapoti, wakimshangilia, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, at the end of the day wote waliishia mitini. Unaona? Wote waliweza kutawanyika wakakimbia huko mitini mitini. Hata wala akina Petro waliokuwa wajanja wajanja wale waliweza kukimbia. Kwa hiyo mwisho wa siku Bwana Yesu akajikuta ni yeye peke yake katika msalaba. Katika msalaba. Na ndio maana akasema, Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Naona kuna neno nataka niliseme kutokana na hizi habari za Askofu Gwajima. Neno hili ni hili. Kumbe lile tukio la Bwana Yesu kujikuta peke yake msalabani ndilo sasa linalomkuta mtumishi wa Mungu Gwajima na watoto wake wote, waumini au washirika. Ndio wakati huo huo. Kumbe urafiki wetu Bwana tulio nao huu, urafiki wetu tulio nao huu, wakati mwingine ni urafiki wa kisanii. Nadhani Bishop Gwajima huyu kabla hajapata changamoto hizi, bila shaka watumishi wa Mungu wanaosema ni wakubwa wakubwa, wanaodai hivyo, wanaotamba kama ni wakubwa wakubwa katika taifa, bila shaka walikuwa wanampigia simu, anazungumza, wa Bishop rafiki yangu, rafiki yangu mtumishi wa Mungu, mpako mafuta, rafiki yangu, kupenda Bishop, nakuamini, tuko pamoja. Bila shaka mlikuwa mnamfanyia hivyo, eti mnaonyesha kumjali kwamba you are the best friend of him.
Lakini ninatafakari kwamba urafiki wa namna hiyo mara nyingi unakuwa ni urafiki wakati wa amani. Ndio wale wakina Petro, ndio wale wakina Petro. Petro, Bwana Yesu aliwahi kusema kwamba usiku wa leo watanikamata, watanitia mikononi mwao. Lakini yale maneno aliyapokea, aliyadaka sana Petro. Akasema, we tazama hapa ziko panga mbili hapa. Kwa maana gani? Kwa tafsiri gani? Kwamba Petro alikuwa anatangaza kwamba hakuna atakaye kukamata hapa, tutapambana mpaka. Na mahala fulani Petro aliwahi kusema kwamba hata kama ni kufa tufe pamoja, twende wote kifoni, hata kama ni mauti tupate wote. Petro huyo aliwahi kuyasema maneno hayo. Lakini je, tukumbushane, ulipofikia wakati wenyewe ule, kukamatwa kwa Yesu na kupigwa na vurumai zote zile, Petro alionekana? Biblia inasema alimfuata Yesu kwa mbali mbali. Ndivyo ilivyo nyakati kama hizo za changamoto za shida. Kuna marafiki zake na Gwajima wanamfuata kwa mbali mbali wakati huu, kwa mbali mbali. Wengine watamani wafahamike, wengine watamani wafahamike kwamba ni marafiki wake na nani? Na Gwajima. Hawatamani, yani hawatamani wafahamike kwamba ni marafiki zake. Wao walikuwa marafiki zake na Gwajima. Kwa nini? Ndio mwanadamu alivyo. Ndivyo mwanadamu alivyo. Mwanadamu bwana, mtu wa ajabu sana. Kwa nini nazungumza habari hizi? Hebu tumuombee Gwajima, muombee. Hata kama nimeshasema, hata kama kulikuwa kuna tatizo katika habari zake za uwasilishaji wa yale mawazo yake, lakini tumwombee. Onyesha kumwombea mtumishi wa Mungu kwenye mitandao, onyesha kusema jambo kama mimi ninavyosema. Kwani mimi ananifahamu Gwajima huyu? Mimi hanifahamu, wala mimi sijawahi kukutana naye ana kwa ana kama wewe. Wewe si mnafahamiana? Wewe si rafiki yako? Wewe si rafiki yako wewe? Huyu Gwajima si rafiki yako wewe? Mimi hata namba zake za simu sina, wala nifahamu kwamba kuna mtu wa namna hii. Lakini wewe mnachati, waga mnachati, wewe mnadanganyana. Hebu onyesha basi umoja katika hili, onyesha upendo katika hili. Naposema umoja simaanishi vurugu, umoja katika Bwana, kumwombea, mbebe. Sasa utakuja kusema tunaomba, kwani tukiomba kutangazia? Hakuna cha usanii bwana. Watu unajua watu wengine ni wasanii, ni waongo. Watu waongo. Ukiona ujumbe kama huu anasema tunaomba, kwani kimomba mpaka nikutangazie? Hakuna. Watu wamuombei Gwajima, amuombei. Maneno tu. Maneno tu, vita, nafiki tu. Nafiki tu. Liombee kanisa la Gwajima, muombee mtumishi wa Mungu Gwajima. Ili ni changamoto, ni mapito amekutana nayo, ili Mungu aweze kumpigania. Hatimaye rudi katika kazi ya Mungu ya kujenga ufalme. Bwana Yesu akasema, je, nikirudi duniani nitaikuta imani, upendo wa ndugu na udumu? Asante. Muombee Gwajima, watumishi wa Mungu, acheni unafiki. Asante.